Leo nataka tuweze kutazama wafungwa ambao ni hatari zaidi duniani, na bila kupoteza muda basi ningependa tuweze kuanza na mfungwa wa kwanza kabisa ambaye duniani ni hatari sana, na stori zao kwa kweli zitakuacha hoi ukiwa unatoa macho tunashangaa na utaweza kuwashangaa. Mfungwa wa kwanza ambaye tunaanza naye anaitwa The Eyeball Man, ndivyo alivyokuwa anajiita kwamba yeye ni Eyeball Man. Picha yake nafikiri unaiona hapo, jicho lake jinsi lilivyo. Huyo ndio alikuwa anajiita Eyeball Man. Huyu mfungwa jina lake kamili anaitwa Jason Barnum ambaye alifungwa tokea ana miaka 22 akiwa gerezani. Alifungwa kwa sababu alimuua askari officer ambaye alipokuwa anaenda kumkamata wakati anafanya madawa kule, ulanguzi wa madawa kulevya, basi alipata kumkamata hivyo, na baadaye aliamua kujitengeneza tattoo kiasi kwamba hadi ikafika hatua akaanza kuharibu hadi macho yake yakawa na tattoo. Mwingine ni Lady the Red Ripper. Huyu na yeye ni mfungwa hatari ambaye jina lake kamili anaitwa Andrei Romanovich Chikatilo ambaye alikuwa ni mmoja kati ya waanzilishi wa Soviet serial killer, yani wauaji wa Soviet kipindi hicho, ambaye jina lake kamili alipewa jina utani kwamba yeye ni Butcher of Rostov, ambaye mwisho wa siku alikwenda kujiita The Red Ripper, akajulikana kama Raped Mutilated over 52 Innocent Women. Aliwahi kuwa baka 52 watu wanawake 52 aliwahi kuwa baka huyu. Kutokana na ripoti zake za ubakaji pia alisababisha uhalifu 56, mauaji 56 pia ambayo yalitokea mwaka 1992. Mwingine ni Aileen Wuornos. Huyu ni msichana ambaye alikuwa sio sana mtu mkubwa ambaye mwenye mawezo ya ajabu, lakini alihusika katika cold blooded murder, yani uuaji wa damu baridi ambao ulitokea mwaka 1989 hadi 1990, ambao pia ilikuwa ni aibu kwa kipindi hicho kwa wanaume, na aliwahi kubaka na kuua watu wengi sana. Huyu ni mwanamume alibaka wanaume. Hilo ni tukio la ajabu. Mwingine anaitwa Rodney Alcala. Huyu pia alijulikana kama The Dating Game Killer. Huyu ni muuaji pia ambaye alikuwa kwanza alijihusisha na masuala ya kupiga picha, lakini mwisho wa siku yeye alikuwa akikupeleka kwenye location basi wewe unakufa, na sababu haikujulikana. Na mara ya mwisho inasemekana kwamba aliua watu wasichana 130 na alikamatwa pia, na kifo chake kilitokea mwaka 1980. Mwingine anaitwa Mel Malone ambaye jina lake kamili alikuwa akijulikana kama Typhoid Mary, ambaye alijulikana kama mtu ambaye aliathirika na watu 51 na alifanya watu waathirike watu 51 na watu kati ya hao walikufa. Huyu kitu alichokuwa nikifanya alikuwa akisambaza gonjwa la typhoid kwa watu ambao yani yeye kazi yake ni kusambaza gonjwa la typhoid. Huyu hao wote hawa ninawazungumzia, mwisho wa siku walipelekwa hali ya hewa sio nzuri kidogo. Mwisho wa siku waliweza kupelekwa, wakapelekwa jela na wakafungwa, na walipofungwa basi huko pia vitu walivyovifanya ni hatari sana. Sasa huu ni mwendelezo, Na ningependa uweze kusubscribe kusudi tuwe pamoja. Huu ni mwendelezo, ningependa tutakuwa tunaendelea kila siku na tutapata kufahamu sasa kwa nini wanaitwa ni hatari. Kwa nini waliingia kwenye rekodi za wafungwa hatari? Kwa sababu hapa nilikuwa tukitafuta utambulisho tu kwamba hawa walikuwaje kabla hatujaanza kuwatazama sasa kwa nini walikuwa hatari. Baada ya kufika jela ndipo walikuwa wafungwa hatari zaidi. Ewane, nasema sina la ziada, tukutane katika episodi inayofuata. Kikubwa subscribe ili kusudi uweze kuwa pamoja na mimi. Naitwa Jameson Paul, nasema asante.